Kwa sababu mimi na kikosi kizuri. Na licha ya kikosi kizuri, Yanga ukishamwekea kombe mbele, yani umemwekea uchizi fulani hivi kwamba analitaka tu kwa namna yoyote. Yani wewe pambana, hangaika kwa namna yoyote, kombe lazima liingie Jangwani.
Sawa, na pambana, hangaika kwa namna yoyote, kombe lazima liingie Jangwani.
Na kumbuka Azam wakati tunabato ile mechi nilikuwa na ugonjwa wa steka. Leo hii una mtu anaitwa Dube, una Baleke, sawa, una Mzize sasa hivi amecheza, yani unaweza ukasema so steka ni kiungo saa zingine mpaka sisi mashabiki anatuchanganya anacheza namba ngapi. Mpaka yani umtafute uje kujua Mzize anacheza namba ngapi. Kwa hiyo mimi kinachonipa ushawishi kama naenda kushinda ni kwamba kikosi changu nimekiboresha eneo ambalo lilikuwa ina tatizo. Kwa hiyo Azam ajipange kisaikolojia.
Sawa, Azam wajipange kisaikolojia katika mechi ya kesho. Ni na Joff Master huyo, shabiki kindakindaki wa klabu ya soka Young Africans. Usipomuona kazini, usipomuona mtaani, basi ujue yuko Jangwani. Lakini kwa upande wako Omari Kisarazo, Joff amesema kwamba mna strikers ambao wanawapa ari ya kwenda kushinda katika mchezo wa hapo kesho. Ninyi mkitazama Azam nao wamesajili mastriker wengine wapya wa kigeni, mzawa pia damu damu akiweza kusajiliwa, viungo, golikipa na maeneo mengi Azam wameweza kuyaboresha. Nao wana kikosi imara, unaweza kusema kama ninyi ambavyo mmeimarisha na wao wameimarisha.
Azam kwanza mimi naiheshimu na nimeanza kuiheshimu so leo tu toka alivyoanza competition yake kutuonyesha kwamba anataka ubingwa na anataka kucheza Champions League. Tukianza kwenye mchezo ambao alicheza yeye juzi, ukimwangalia Costi hakumuheshimu Azam, ndio maana aliruhusu sana ile magoli. Ukimwangalia Costi alikuwa hayupo kwenye low block, alikuwa muda wote yupo kwenye kushambulia kwenye goli la Azam, wakati alikuwa haelewi kwamba hajui kwamba Azam iko bora katika sekta zote. Yaani midfield, viungo pamoja na washambuliaji wote Azam wako vizuri. Kwa hiyo sisi tunaenda pale tunajua kwamba Azam ndio mpinzani wetu first choice. Yaani first choice ya mpinzani wetu ni wa Yanga Azam. Azam amesajili watu kama kina Tiese, kina Blanco ambao wameenda kuimarisha pale safu ya ushambuliaji na kumfanya sasa Faisal aonekane kwamba amekuwa msumbufu sana kule mbele, ambapo Faisal sasa anakuwa na watu wengi wa kuwapelekea mipira na kusababisha magoli. Kwa hiyo actually final inaenda kuwa ngumu, na final ambayo ndio itaenda kuleta heshima sasa kati ya vilabu vyote viwili. Hajulikani nani atakayeenda kushinda kwa sababu ya ubora wa timu zote mbili. Nikiangalia tactical za makocha wote wapo tactical na wanaelewana. Sio mara ya kwanza wala ya pili. Washacheza michezo ya ligi, kila mtu kashinda mmoja mmoja na wengine walitoa sare. Kwa hiyo actually mechi inaenda kuwa ngumu, na ndipo tutaona kikosi bora ndipo kitaenda kuamua matokeo. Na makocha wote wanajua kitu gani kilipungua mpaka kwenye ile mechi ya kule finali ikaenda kufika matuta na Azam akapoteza. Na Yanga sisi sasa hivi tunaringa kwa sababu tumeziba mapengo. Mapengo yetu ambayo yalikuwa yana shida kidogo kama alivyozungumza ya Jofu, namba 9 kule tulikuwa hatuna zile namba 9 kali. Ukimwangalia Msonda tofauti na alivyo Baleke, tofauti na alivyo Dube. Ukimwangalia Clement Mzize naye sasa hivi ana improve, anakuwa anacheza kama namba 7, anacheza kama namba 9. Kwa hiyo actually kikosi kimekuwa compact na tunaenda kuangalia nini ambacho tuliteleza. Tunataka hii mechi isifike matuta, isipotezee muda. Cha msingi mashabiki tuwahi kufika uwanjani, tuende uwanjani mapema ili tuende kufanya vitu viwili. Kitu cha kwanza tuende kumzomea Simba. Hiyo namba tu niweke wazi nisiwe muongo. Kitu cha kwanza tufike mapema tuende kuwazomea Simba. Kitu cha pili tusubiri mechi yetu tuende kuishangilia Yanga ambao ndio timu bora Afrika Mashariki na Kati.
Na Simba nao wakimaliza mechi yake wanakaa kwa subiri wao wasubiri.
Wao wakae kwa sababu unajua yule kwa maneno ya mtaani sisi tunamuita sasa hivi mwali wetu amekuwa. Alitoa 5 akaja akazuia akatoa 2, juzi akatoa 1. Kwa hiyo mwali wetu amekuwa sasa hivi amejifunza kidogo. Kwa hiyo mimi naona tu mtaani watu wanalalamika wanasema kwamba sijui timu yetu si haikurecover. Mimi ninachomtaka Simba, ingawa nimehama kwenye mada kidogo, lakini mimi ninachomtaka Simba ajiandae awe mzuri. Akishakuwa mzuri sasa aniambie bwana sasa nimekuwa mzuri, afu nitaenda kumshughulikia.